You will see this happening frequently.
Na wasiwasi wa iwapo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya huenda ukaandaa tena maandamano kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023 huenda ukawaogopesha wawekezaji kufadhili miradi wa makazi ya bei nafuu, vilevile kuathiri biashara ambazo zimeanza kuimarika kutokana na janga la COVID-19. Kwa mujibu wa mwenyekiti mpya wa chama cha wafanyabiashara nchini Kenya tawi la Nairobi, James Wanjohi, amekariri kuwa KNCCI si chama cha kisiasa, lakini ameelezea umuhimu wa kuwepo kwa uvumilivu wa kisiasa nchini ili uchumi wa taifa ukue, vilevile serikali iwekeze kulipa ama iweze kulipa deni lake. Aidha, pendekezo la waziri wa biashara Moses Kuria kwa biashara zote zisajiliwe kuwa wanachama wa KNCCI pia limezidi kupongezwa.
Kenya National Chambers of Commerce and Industry, we are a peace-loving board, because I can assure you, without peace in our nation, we will not be in a position to realize any business. We are losing a lot of money as a nation when we have street demonstrations. We just recovered, or rather on the way to recovery from the corona epidemic period. And so it is wise for our worthy politicians of goodwill to realize that right now, when we call for demonstrations on the streets, it's hurting Wanjiku and it's hurting business in Kenya. So kindly, I make a humble request to our senior politicians, leaders, opposition members, and those people that we have elected and given the mandate to govern our institutions, to realize that in business, the common businessman and common businesswoman in Kenya is going to be affected adversely by our demonstrations on the street.
Tusonge mbele. Vuguvugu la Linda Ugatuzi limeliandikia